الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada muda mrefu wa darasa kama hili muhimu wa kitabu cha Bidayatul Hidaya. Alhamdulillah, tumepata safari za mbali za karibu, na baada ya maradhi kama haya yaliyoenea, yakiwa yapo yakiwa hayapo, kuna watu waliokufa. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee, atutatulie. Kuna waliokufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arehemu, na kuna wengine ni wagonjwa, wengine hatukubali kama yapo na nini, lakini kuna wale waliodhurika na maradhi kama hayo, walioko hospitali hawapati kupumua wala nini, ama mtu amepoteza mamake ama babake ama ndugu yake. Kama kuna familia watu wanne kwa wiki moja tu waliondoka, mwanamke mwanamume, kwa masaa tu mawili hivi waliondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie, atuondolee insha Allah Ta'ala. Neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuna afya bado tuko na tumepata misikiti yetu baada ya masikitiko makubwa, shida kubwa, kukosa mpaka Ramadhani, kusali msikitini, kukosa tarawihi, kukosa Ijumaa takriban kadhaa, kukosa salatul jamaa. Kwa wale waliozoea msikiti wao unaambiwa ni kama samaki ulimtoa ndani ya maji. Samaki mtoe ndani ya maji ni kufa tu. Kama mtu hakuzoea msikiti, hana mafungamano na msikiti, kwake ni sawa sawa tu. Lakini kwa wale watu, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajidi fashhadu lahu bil iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kimwona mtu yaenda akirudi, yaenda akirudi msikitini, amefungana na msikiti, uwe shahidi wewe kwamba Mwenyezi Mungu alimpa imani. Alhamdulillah, kwa muda mrefu tumepata alhamdulillah darasa baada ya kwamba zimefungika na kila kitu. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuko mbele yetu kuna mwezi mtukufu, mwezi aliozaliwa Bwana mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kujua kila kitu. Wengine mpaka kuuliza Ramadhani fungo sita ndio mtukufu zaidi, mwezi wa Haji. Ungejua vipi wewe haya mengine yote kama si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Inshallah, kama tulivyotangulia mwaka wa jana, imekuwa ni masiku tu kidogo tu, kumbe mwaka mzima tayari tushafikisha fungo sita. Tulikuwa tukimweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inshallah namna gani tutakuwa tunamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tupate, maana yake tumeambiwa mfano bora, ukitaka kufaulu hapa duniani na akhera, mfuateni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tutaangalia namna kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kitabu kama hichi tumepangiwa namna gani tutajaza nyakati zetu ziwe zenye ibada. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, jaumba majini wala wanadamu, moja kwenye lengo kubwa kuumba wanadamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada kubwa ukiona wewe ambayo yajaza siku yetu ni swala, swala tano, kila moja ikiwa ni dakika 10, ongeza zote times 5 ni dakika 50. Sasa kuna zile dakika nini masaa 23 na dakika 10 hizo, lazima namna gani utakuwa umezipangia uwe wachota thawabu. Wachota thawabu ndizo umepangiwa namna utaishi alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye adab na akhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakuna kitu kitakachokuwa mzito zaidi juu ya mizani ya mja siku ya Kiyama kama tabia njema, ile muamala na watu, wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na jirani yako, wewe na Muislamu mwenzako, wewe na asiyokuwa Muislamu. Kuna wangapi waliosilimu kwa zile tabia mzuri za Waislamu? Alhamdulillah, leo ukiangalia Indonesia, ukiangalia Malaysia, ukiangalia Pakistan, ukiangalia India na upande Asia, takriban Takriban unaambiwa ndio largest population ya Waislamu dunia mzima, na hutusikia ati utasoma kwenye tarehe zilikuwa vita fulani vita fulani, tunavyosoma Uhud, Hunain, Badr na zingine kwamba zimefika. Umefika na akhlaqi mzuri, tabia njema, watu walivyokuwa muamala. Antasila man qata'ak. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa hii tabia njema nini? Antasila man qata'ak, mtu amekukata, haji kwako, hakujali, hakunini, wewe shikana na yeye. Wa antasila man qata'ak wa ta'fu an man dhalamak, mtu amekudhulumu, amechukua haki yako, wewe msamehe. Wewe wajua wangojea kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa yeye amefanya mabaya, wewe muonyeshe mazuri. Amili nasa bi akhlaqika la bi akhlaqihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana na watu kwa tabia zake mzuri kabisa, ndio wengine wakisilimu kwa mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyoona. Insha Allah, hizi ndizo adabu ama tumeonyeshwa namna gani tuliyazungumzia. Utalala vipi? Kule kulala ni ibada, ukiwa umelala kiibada, otherwise utalala kama mnyama anavyolala. Wewe utalala, utaamka na nini? Ania, kuna nia ndio inabadilisha ada, inaipeleka kwa ibada. Kuingia chooni mtu anaingia tu, lakini ukiingia kisunna, mimi naingia na mguu wa kushoto, natoka na mguu wa kulia, nasoma dua yangu, nikitoka namshukuru Mwenyezi Mungu, nikiingia naingia nia kujisafisha na nini, namshukuru Mwenyezi Mungu, tayari ishakuwa ni ibada kule kwenda chooni. Kulala na mke wako hivyo hivyo, na mambo yote tulipangiwa tumeyazungumzia insha Allah, na darasa kama hizi zimerekodiwa takriban 20, leo hii ikiwa ya 21, na zote ziko kwenye YouTube. Alhamdulillah. Namna gani utaingia chooni, namna gani utatawadhi, namna gani ikiwa una janaba, namna ya kuoga, si tu kuoga kisunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumezungumzia kwa urefu, namna gani utatayamum kutoka msikitini. Kutoka tu sisi chukua viatu twende tu, kuna namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kuingia ndani ya msikiti. Leo ndio darasa yetu insha Allah taala, kuingia ndani ya msikiti. Wa anna almasajida lillah, hizi ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia mtu yote amepata daraja, ukisikia mtu yote amepata husnul khatima, ukisikia mtu yote amepata pepo, hapa ndipo mahali amepata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda Madina, ya kwanza aliyofanya ni kujenga msikiti, na hapo ndipo mambo yao yote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ukiona watu wameingia ndani ya msikiti wakumbushana mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rahma yawateremkia, wawe wamezingirwa na malaika. Ukimaliza, qumu maghfurina lakum, inukeni hapa ilhali madhambi yenu mmesamehewa. Neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lazima tujue namna gani msikiti wenyewe una adabu, kuna namna ya kuingia, namna ya kutumia time yako ndani ya msikiti. Hiyo ndio darasa tulipofika. Alhamdulillah, adab dukhulul masjidi ila tulu'i shams. Asubuhi umeamka, ni neema kubwa sana, na utaona fadhila kubwa sana zimewekwa kwenye salatul fajr. Rak'atay alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, mbili khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ukisali zile rakaa mbili kabla ya sala alfajiri ni bora kuliko dunia mzima na iliyoko ndani yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pepo pia ilimewekwa kushikanishwa na salatul fajr. Man salla albardaini dakhala aljanna, mwenye kusali sala za baridi mbili, alasiri, kuna riwaya ya alasiri na salatul fajr ama salatul isha na salatul fajr. Nyingine inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusali salatul fajr kwa jamaa atapata thawabu kama amesali nusu ya usiku, na akaswali salatul isha na jamaa apatiwa thawabu usiku mzima uliko kwenye ibada, ukupumzika. Angalia rahma na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukawa umeketi ndani ya msikiti ukamsabihi Mwenyezi Mungu, ukafanya adhkari zako, ukafanya ukamaliza mpaka jua litoke kiasi kadhaa, ukaswali salatul ishraq, waambiwa wapata haj na umra tama tama tama. Fadhila zote hizi zimekusanywa kwenye salatul fajr. Tusikia sana kwenye salatul dhuhur, Tusikia sana kwenye salatul maghrib, lakini nyingi hapa ndipo hapo ulitenda na shetani akwambia wewe, ambia as-salatu khairu minan nawm, shetani yaja an-nawmu khairu min as-salat. Pumzika bado kidogo, ongeza dakika 5 kwenye alamu yako, ongeza kidogo, bado kidogo, pap, ashakumaliza. Lakini alhamdulillah, ukiwa umeamka, umeacha mambo yako yote, umemwonyesha shetani la kuamka kwenda mbele za kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, neema kubwa sana ndio kuipitia insha Allah ile darasa tulikuwa tumefika mlango kama hunu, ilisema fa idha aradta dukhula almasjidi, Sheikh anasema ukitaka kuingia ndani ya msikiti, faqaddim rijlaka alyumna, siku zote uingie kwa mguu wako wa kulia, sio tu tunaenda. Ukiingia kipangilio hivi utakuwa unapata thawabu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya, lakini ukiingia tu twende tu upate zile thawabu. Sasa anasema alafu waqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio naambiwa mwanzo wa dua yako na mwisho wa dua yako ukaifunganisha na swala ya Mtume, dua ile huenda tu automatically, ni ufunguo kabisa. Maanake wamtajia Mwenyezi Mungu, huyo ndio kipenzi chako. Sasa mimi naomba haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam dua kama hili, ukimaliza Allahumma ighfir li dhunubi. Ukishaingia msikitini, hii ndio dua tuliofundishwa, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik, milango yote ya rahma zako. Ni rahma ngapi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni nyingi sana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, rahma za Mwenyezi Mungu tumezingirwa nazo kabisa. Macho ni rahma, masikio ni rahma, mkono, kila kitu, kupumua ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ftah li abwaba, si baba rahmatik, abwaba rahmatik, milango yote rahma zako. Mwanzo nimeingia nisafishe, Allahumma ighfir li dhunubi, ukishanisafisha na madhambi yangu, waftah li abwaba rahmatik, sasa nifungulie milango ya rahma zako. Hapa ndipo nipate kuingia kwenye watu wema, kwenye mawalii, kwenye watu wanaotakabaliwa dua zao, na mimi pia niingie. Unapoingia wewe ujue ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba ya Allah. Ikiwa wewe mgeni yoyote mtukufu nyumbani kwako, utahakikisha muandalie, ufanyie. Je, Mwenyezi Mungu ni vipi Subhanahu wa Ta'ala, ambapo wewe ukisimama usiku moja wa Lailatul Qadri akupe miaka 83, ukafunga siku moja ya Ashura Mwenyezi Mungu akusamehe miaka, ukafunga siku ya Arafa mwaka na zaidi, Suratul Ikhlas 3 akupe Qur'ani mzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa umeingia ndani ya msikiti ujue kuna adabu, na hapa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema Allahumma ighfir li dhunubi. Ukiingia kwa mguu wa kulia muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo, ya Allah, kule nje kumejaa madhambi, macho yaangalia, huyu asengenya, wewe ukaketi tu, mtu yasengenya tayari wewe wachoka, hata kuzungumza wewe kule waambia washirikiana tu, ile sikio lako tu kampatia, hukuzungumza wewe tayari sikio waweza kutia kufuli. Kufuli ni kumwambia ndugu yangu, tumejaa na maaibu sisi wenyewe, tumwogope Allah, wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Mwenyezi Mungu amekataza. Kufuli ni kukataza wewe, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bi. Mwambie ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu ameharamisha mambo kama haya, tumwogope. Kila mmoja amejaa na maaibu hapo ndipo, lakini madhambi yamejaa, mkono, mguu, mara huyu, mara una mambo ulikuwa hata ukupangia kwenda kuona mambo, lakini wapishana nayo. Sasa ukishaingia wamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ighfir li dhunubi, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Anasema wa mahma raaita fil masjidi min bay man yabi'u, mara nyingine ukapata mtu umekusanyika na yeye msikitini wafanya biashara zake, ana na hivi kuna hivi na hivi. Dunia yetu imekuwa haya mambo mengine, mpaka kwenye kwenda kuzika sisi ndio hapo kutana, huwa mambo yetu mamobile, wengine wavute masigara wafanye, watu hakujali. Tunaambiwa nyoyo zetu zimekuwa kama majiwe. Mtu unaambiwa zamani za masahaba na watu wema, ulikuwa huwezi kumjua nani aliyofiliwa. Utaona kila mtu anazingatia Yale mauti kila mtu yalia, hujui nani leo, lakini utaona mpaka vijana wake, mpaka vijana wa almarhum, watu wacheka, watu haba, hata hawana huyo aliyoaga alikuwa na sisi, ameondoka, na wewe pia uko kwenye hiyo safari. Hapo tulosema mambo haya mwanadamu hayapendi, hapendi giza, kwenye kaburi liko giza, hapendi dhiki kwenye kaburi, wabanwa wapelekwa kwenye kinini. Mwanadamu hapendi masuala kwenye kaburi, swala zimejaa. Mwanadamu hapendi kuwa mahali peke yake, utazipata zote hapo. Unajua adhabu kubwa wanakupa dunia mzima takriban, kwenye prison wawekwa peke yako. Ukifanya mambo kwenye prison wawekwa peke yako, ni adhabu. Mwanadamu hapendi kwa peke yake. Pale kaburini, ndugu yangu, ni peke yako. Lakini mtu mwema unaambiwa atakuja mtu mwenye sura mzuri kabisa, umuulize wewe nani? Mbona wewe mzuri hivi, unang'ara hivi, nani? Atakwambia mimi ni amali zako mzuri, Qur'ani, sadaka, saumu, zaka na zote ulizozifanya, mimi ni zile amali zako mzuri, nitakuwa na wewe hapa. Na mbaya vile vile opposite, aje mtu sura mbovu, yanuka, kumwona tuogopa, wewe nani? Hapo peke yako, hakuna baba, hakuna mama, mali hayakufai, huwezi kuhongana, huwezi kukimbia. Aje jitu hivi la kuogopesha, wewe nani? Amali zako mbaya, mimi nitakuwa na wewe hapa mimi. Waliyadhu billah. Hasa anasema wamahma raaita fil masjidi man yabiu, unapo muona mtu yafanya biashara zake kama kuuza ndani ya msikiti, nje mtu nje, ukishamaliza fa idha qudiyat as-salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Lakini hapa ndani ya msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqul la arbaha Allahu tijaratak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiipe faida biashara yako, si ndani ya msikiti. Hapa ni nyumba Mwenyezi Mungu, ni mahali pa kumaliza zile stress, ni mahali pa kusamehewa na nini, kila kitu. Biashara zako, shida zako, mambo yako ya dunia ni kule. Unaambiwa masahaba ama watu wema walikuwa wakiacha dunia zao na viatu zao kule nje, wakishaingia hapa basi ukisema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa kushinda kila kitu. Lakini Allahu Akbar zetu ndizo hizo, illa man rahima rabbi. Sema Allahu Akbar, moyo hauko. Ukamuuliza mtu kasimama nje kawa na save, wewe wazungumza na watu, na kuuliza imamu magharibi alipomaliza kuswalisha raka ya kwanza na pili amesoma sura gani? Wallahi wengine watashindwa, hawako, na ni sura ndogo mpaka ukauliza mtoto mdogo, lakini hawako. Ndio mmoja akasema imamu aliposwalisha sala rakaa tatu kuliko nini kwenye sala ya Isha rakaa nne, watu wanashindana ni tatu ni nne ni tatu, na yeye ashaswalisha nne, wengine ni tatu ama ni nne ni tatu. Mmoja akainuka akasema ni nne, mimi na hakika ni nne. Kaambiwa ni vipi? Akasema mimi kwenye swala zangu nikiingia na duka zangu nne, hufanya nini zangu calculation zote, duka ya kwanza nani ameingia, nilimwona nani, kuna nini, kimaliza raka ya pili na shika ya pili, nimefanya hesabu zangu zote kwenye duka zangu nne, na hakika mimi 100% nimesali nne. Ingekuwa niko duka ya tatu ningejua hapa. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atustiri inshallah. Anasema ukamwona hivyo, mwambie mtu, mkumbushe, hutopata faida hapa. Mwenyezi Mungu asikutilie faida ndani ya msikiti kwenye biashara zako. Wa idha raaita man yanshudu fihi dallatan, ukaona mtu ambaye yuatafuta kitu kilompotea kitu chake, faqul la radda Allahu alayka dallatak, Mwenyezi Mungu asikuregeshee hapa. Wacha watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwe wazungumza mambo ya dunia. Kadhalika amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliamrisha hivyo, si mambo una shida zako za nini ama biashara zako ukazileta ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fa idha dakhalta almasjida fala tajlis hatta tusalli rak'atay at-tahiyya, ukiingia uipe salamu msikiti rakaa mbili za tahiyatul masjid. Ukiingia tu uswali rakaa mbili za tahiyatul masjid.
Anasema na hizo kama hukusali, umesali sala yoyote, unaweza kutia nia ikawa imeingia hapo. Ama tafutu bilmukth wa tuli alqiyam, umekaa muda mrefu, sikusali mimi tahia, wacha ni saa shaingia, fanya. Kama hukufanya umekaa muda mrefu, kwisha yasha kupita. Anasema fa in lam takun sallaita fi baitika rak'atay alfajri. Hii ni kuzungumzia asubuhi, salatu alfajri. Unapokuja msikitini, anakwambia hivi ndivyo atakana ufanye, omba dua. Ikiwa wewe umeingia msikitini, swali tahiyatul masjid, na hukuswali rakaa mbili zile za alfajiri, mzuri zaidi ni kuswali nyumbani zile sunna. Hukuweza, anasema fa idha lam takun sallaita fi baitika rak'atay alfajr, hukuziswali, fayujziuka adauhuma an tahiyya, waweza kuziswali hapa na ile tahiyya ikawa inaingilia hapo. Lakini sunna siku zote mzuri ni kuziswali nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema msifanye majumba yenu yakawa ni makaburi, mahali hakusaliwi. Salini sunna zenu nyumbani kwa ajili ipatikane ile ikhlas, shetani asiwe mwenye kuharibia zile sala zako. Sio kama yule jamaa hapa mkafika msikitini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu yasali sunna sunna, jamaa akamzungumza, mashaallah, huyu asali sana sunna. Kafungua akamwambia, si sunna hizo peke yake bwana, mimi pia hufunga sunna, saumu za sunna pia siziwachi mimi. Ikhlas tayari tumesema shetani njia zake za kuharibia, kuna njia za kuharibia amali zako. Yeye alipromisiwa na Mwenyezi Mungu kwenda motoni, alisema nitafanya bidii na kila njia na mimi nichote watu naende nao motoni. Mfano atakuzuia usiswali, umemshinda, atakuja akuharibie ile swala, akili zisiwe ziko pale, na umeifanya ile swala, atajaribu atie njia ya kuifanya. Kuna ria, wafanya waipamba, waifanya vizuri kumwonyesha fulani na nini, akuharibie kwa njia ya ria. Maanake ria jambo lenye kupeleka peponi, likishaingia ria, kujionyesha, kujipendekeza kwa watu, huwa ile amali ya kupeleka peponi kupeleke motoni. Na kama si hivyo, umeswali ukafanya kwa ikhlasi zako, ajaribu akuingilie kwenye tabia zako, azifanye tabia mbaya, mara ulimi, mara mahasira, mara ufanye haya, mara yale, zikuharibie zile amali zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na masahaba, kuna mwanamke fulani, ya Rasulullah, innaha qawwama sawama, mwenye kufunga sana na mwenye kusimama sana usiku, lakini akamwona, akaambiwa ulimi wake mbaya na jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la khaira fiha, hana khairi huyo, aenda motoni huyo. Sasa amali amezifanya, shetani amemharibia kwenye tabia zake, mara hasira, kutukana, kufanya na kila kitu, akamharibia zile sala za peleka watu peponi, kusimama usiku sana, saumu za peleka, lakini zikawa zimeharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la khaira fiha fa innaha fi nar, sema ni mtu wa motoni huyo. Mwingine akaambiwa, ya Rasulullah, kuna fulani na yeye asali kiasi, yafunga kiasi, lakini tabia zake mzuri, huyo mtu wa peponi. Na tulivyosema wawili tu wakatoa ushahidi, mashaallah, fulani mtu amekufa, wakatoa tu ushahidi, mashaallah, mtu mzuri, mtu mema, alikuwa hivi na hivi, wajabat lahu janna, ni mtu wa kwenda peponi. Na watu wakatoa ushahidi, subhanallah, tumepata salama na yeye amekufa akisumbua watu sana, yule alikuwa hivi na hivi, wajabat, ni waenda motoni, waliyadhu billah. Sasa muhimu anasema ni kwamba uswali hizo rakaa mbili za alfajiri. Fa idha faraghta min arrak'ataini, ukishamaliza kuswali, fanwil i'tikaf. Saa zote, hata saa zote sisi tutie nia ya i'tikafu. Ukiingia msikitini, nia ya itikafu ambiwa ni kadri kidogo tu wewe kuingia, hata kukaa kidogo, kutoka, wewe umetia nia ya itikafu. Na ukitoka umerudi tena, tutie tena nia ya itikafu. Kuna ile thawabu special za itikafu. Kuna mwingine ameketi tu akutia ile nia hupati. Innamal a'malu binniyat.
Wewe umeingia umetia, ndio nasema alfajiri ama saa zote umeingia na wetu itikafa, ma dumtu fi hadha almasjid, takavyokuwa kama ni lisali moja, nusu saa, dakika 2, nimetia nia tu itikafu, utapata thawabu. Wad'u bima daa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna dua hizi Sheikh anasema uwe umeziomba na waziomba wewe baada hizo rakaa zako mbili, kama alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada rak'atay alfajr, baada rakaa hizo mbili za alfajiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka rahmatan min indik, naomba rahma zinazotoka kwako wewe ya Allah, tahdi biha qalbi, iwe rahma hizo zishuke kwenye moyo wangu, moyo wangu unyoroke, ufanye unavyopenda wewe. Ala inna fil jasadi mudgha, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kipande cha nyama, idha saluhat, kukatengea kile kipande, saluha aljasadu kullu, mwili mzima hutengea, na kipande kile kikaharibika, mwili mzima huharibika. Ala wa hiya alqalb, akasema ni moyo, moyo wako ukatengea, ukawa moyo tu, swala mwili mzima wafanya wafanya wafanya, ria tu ikaingia ndani ya moyo kidogo tu, acha nifanye kidogo hii pap, mwili mzima, mkono, miguu, mengine yote taenda motoni kwa ajili ya moyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba rahma zako zishuke ndani ya moyo wangu ya Allah, ziwe moyo wenye kuongoka. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha shamli, na unikusanyie Allah mambo yangu na nini kila kitu. Watalumu biha sha'thi, Allah subhanahu wa ta'ala wakusanye ya Allah mambo yangu ambayo yako mbalimbali na nini kila kitu ya Allah yaliyotawanyika, mambo yangu hapa na ya Allah, mambo yangu yote yakusanye ya Allah. Wataruddu biha ulfati, vipenzi zangu wote waregesha. Tuslihu biha dini, rahma nayoiomba iwe yenye kutengeza dini yangu. Watahfadhu biha ghaibi, mambo yangu ambayo siyaoni, watoto wangu, mali yangu, kazi yangu na mambo yangu yote ya Allah uwe mwenye kuhifadhi. Watarfa'u biha shahidi, dhahiri yangu, watu walioniona. Tarfa'u biha shahidi. Watuzakki biha amali, uwe ya Allah rahma ambayo itazipata kwenye amali zangu zitakuwa zimetakasika na ikhlas, zimepata ikhlas, sije tena zikaharibika, zikaharibiwa na shetani. Watubayidu biha wajhi, ya Allah nipate rahma zako zenye kung'arisha uso wangu. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, kuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuna nyuso za watu hizi uso zao zitang'ara, kuna nyingine zitakuwa giza. Amma alladhina swaddat wujuhuhum, ha? Kuna siku kama hiyo wengine wakiwa ni hivyo wamekuwa weusi, kuna wengine wamepata kuwa wanang'ara. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba watubayidu biha wajhi watulaqini biha rushdi wa ta'simuni biha min kulli su. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dua kama hii, nipe na mimi ilham wakati wa mauti, wakati wa shida, niwe napata la ilaha illa Allah, niwe napata husnul khatima. Wa ta'simuni min biha min kulli su, nipete rahma ambayo itanilinda mimi na maovu yote, maovu ya shetani, maovu ya hawa ya nafsi, maovu yote, iwe rahma kama hiyo nipate. Nyingine dua kama nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea baada ya rakaa mbili za alfajiri kusema Allahumma inni as'aluka imanan daiman, imanan daiman yubashiru qalbi, imani ambayo daima iwe iko yatangamana na moyo wangu saa zote, iwe imejaa, najua likitokea tu jambo lolote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa min qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, kwamba iman thabit, iman sio tu mambo kidogo waruka wafanya na nini kila kitu, uwe una iman thabit kabisa. As'aluka yaqinan sadiqan, Ni kama hiyo imani, niwe na yaqeen ndani ya moyo wangu ambayo itanifikisha daraja hata a'lama annahu lan yusibani illa ma katabtahu ali, niwe nimefika daraja mimi kwenye yaqeen ndani ya moyo wangu kwamba hakuna chochote kitaweza kunipata isipokuwa kile loandikiwa na wewe. Wallahi, kupata kuamini hivyo ni neema kubwa sana. Mara utapata shida kidogo, mara hivi, mara upatiwe na matatizo mengine, mara mtoto wako, ukawa na yakini kwamba kile kiloandikwa na Mwenyezi Mungu lazima kiwe, na haya ni mambo yaliyoandikwa na Mwenyezi Mungu. Utakuwa una subra, huwezi kubadilisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dua yake asema, waraddini bima qasamtahu li, kile unachonipa ya Allah, riziki ulionipa unipe niweze kuridhika nayo, kile kidogo nitilie baraka niridhike nacho. Kuna wangapi wamepata, watafute kwa njia zingine za haramu, za kuiba, za hivi na vile na kila kitu, na hatosheki. Lakini alhamdulillah, kuna wengine Mwenyezi Mungu amewapa kidogo, kidogo. Alqanaa kanzun la yanfad, mtu ametosheka kabisa. Allahumma atini imanan sadiqan wa yaqinan laysa ba'dahu kufr. Ni kuomba kama hizi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nyoyo za wanadamu ziko kwenye mkono Mwenyezi Mungu hivi, mara huzibadilisha tu hivi. Dua yake sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Mara anasema kuna wakati utakuja mtu amelala Muislamu amke ni kafiri, waliyadhu billah, na hatari kama hizo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba dua kama hizi kila siku, wa yaqinan laysa ba'dahu kufr, naomba ya Allah niwe na yaqini ndani ya moyo wangu ambao haufuatilii baada yake kwamba nitakufuru. Kuna wangapi wengine huacha dini ya Kiislamu, wamewacha dini. Alhamdulillah, ni neema kubwa kwamba Mwenyezi Mungu amekukirimu na kwamba utaondoka duniani na la ilaha illa Allah, ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema rahmatan, na rahma nipate, analu biha, kwa rahma hiyo nipate sharafa karamatika fi dunya wal akhirah, tukuke ya Allah fi dunya wal akhirah, dunia nipate salama, nipate maisha mazuri, na akhira nipate radhi zako, nipate pepo. Allahumma inni as'aluka as-sabra 'inda al-qada. Dua zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi ni dua nyingi, lakini alhamdulillah wanazuoni wametuandikia kwenye vitabu namna kuzisoma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni ud'uni astajib lakum, niombeni niombeni, msichoke, msichoke na Mwenyezi Mungu kila ukiomba yuwazidi kukupa. Allahumma inni as'aluka as-sabra 'inda al-qada, kija kutokea jambo lolote ya Allah uniwezeshe subra. As-sabru 'inda as-sadmati al-ula, subra ya kweli ni pale unapopatikana na jambo, pale ndipo yatakana, si mambo kusema hivi umeniachia nani, sasa ni hivi matatizo hivi, mwisho basi ufanye vipi sasa, inna lillahi wa takani hivyo. Kama yule semekana mwingine alionekana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kaburini kwake, walia, wasikitika, yafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya subra na nini, hujui alionipata mimi, huyajui, siwe siseme tu hivi na hivi. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia lakini yule ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona asema hivi na nini? Akamfuata, ya Rasulullah, basi mimi nimeshafanya subra, sabru inda sadmati alula, pale unapopata mtihani mzito na nini, sema inna lillahi, sisi ni wake, wa inna ilayhi rajiun, kwake yeye tutarejea. Kuna wengine ataenda mbele, wengine atachelewa. Ambiwa mmoja kwenye wake wema wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mume wake hayuko, kuna kijana wake ambao ni kijana wanampenda, akafariki. Mume wake alikuja kwenye shughuli zake, akija akamwekea chakula, akajipamba, akala, akamaliza, akalala na yeye na kila kitu. Akimaliza akamwambia, nakuuliza, ikiwa jirani tumeazima kitu kutumia, je, sasa mwenyewe akitaka yule jirani yafaa tukasirike?
Yafaa tutete na yeye, nipatie tu sufuria tutumie na kila kitu, amewapatia kwa furaha kabisa. Sasa mwenyewe ametaka. Sasa ikiwa amekuja kuiomba mwenyewe, tukasirike, tutete na yeye, basi sawa, ni kumpa mwenyewe. Akaambia basi Mwenyezi Mungu alitupa yule mtoto wetu na sasa ameamua kumchukua mwenyewe. Basi lakini mbona hayo yote ukajipamba ukafanya mpaka tukalala pamoja na nini, mambo gani? Wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, huyu amefanya hivi na hivi, sema mutabarikiwa na si vizuri, maanake alifanya mazuri huyu mwanamke, alikutia maradhi na nini kila kitu, naenda mubarikiwe. Ambiwa Mwenyezi Mungu ameatilia baraka kwenye kizazi chao, kawapa watoto na wengine waambiwa mpaka wamekuwa mahufadhi na manini. Alhamdulillah, ndio inna lillahi, sisi ni wake Allah, wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, mimi nakupa hakika, ikifika miaka 100 sote tutakuwa tahta al-ardh. Miaka 100 kutoka saa hii hata ni nyingi bwana, kuna ni nyingi sana kabisa, kuna wengine hata 30, wengine 10, wengine hata kesho. Lakini hapa tulioko baada ya miaka 100 sote tutakuwa hata moja hayuko. Kuna wengine mbele yetu walitangulia, na sisi sote hapa leo tuko inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaambiwa mtu hatulii mwanadamu ukampa raha gani kiasi gani mpaka awe kwake nyumbani. Wewe ukaenda New York, umewacha familia yako hapa, watoto wako, nyumba yako, iwe ni Majengo, iwe ni hapa, iwe ni wapi. Umekwenda New York, uko vizuri, wala restaurant, hoteli mzuri, kila kitu. Wallahi hutulii mpaka urudi nyumbani kwako. Ukirudi kule nyumbani kwako kwa watu wako, kinyumba comfortable, kinini, kila kitu kule, utaona mataa manini haya na yale, kila kitu kwa starehe fani, lakini moyo wako hautulii mpaka uregee nyumbani kwako. Kule nyumbani kwako, kinyumba chako kidogo comfortable, hapo ndipo rahul bal, utatulia akili. Ndio unaambiwa mwanadamu hatulii mpaka aregee kwao nyumbani, hatta ya an yakuna muntahahu aljanna. Mwanzo kabisa babu yetu Adam alikuwa ni peponi, na mwanadamu hatulii akaona raha ya kweli ni mpaka aregee peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanye watu wa peponi. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dua zake anasema wal fauza inda liqa, na tuwe wenye kufaulu siku tutakutana na Mwenyezi Mungu. Kuna kufaulu zaidi ya hapo? Hakuna kufaulu wa kweli siku umekutana na Allah na umeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe, umeambiwa kwamba wewe waenda peponi, umeambiwa wewe umeseviwa na moto, uendi motoni. Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Buruj anasema nini? Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Kufaulu kwa kweli ni kwamba wewe waenda peponi, wewe umepata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, waondoka duniani. Shetani aliwa full time kukuharibia, kupeleke motoni, amefeli. Umefaulu wewe, waenda peponi. Yule anayofeli hapa duniani muda mchache akawa amechotwa na shetani, huyo ndio amefeli. Lakini ukawa umeondoka umepata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, waenda kuishi milele peponi kwa radhi za Mwenyezi Mungu, dhalika alfawzul kabir, hapo ndipo kweli kufaulu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dua zake anasema wal fawza inda liqa, tunapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kuondoka duniani, kwenye mauti, kwenye kaburi, tukikutana na Mwenyezi Mungu mpaka kwenda peponi, ya Allah tufanye minal faizin wa manazil ash-shuhada. Tukishafika kule usiwekwe kule mbele mbele, kama kuna yule aliyotoa waambiwa mtu wa mwisho kutoka motoni, ya Allah nitoe tu mimi hapa. Atatolewa kwambia, ama kuna kingine tena utakuja kuuliza, nitoe tu hapa, nitoe tu pale nje. Akitolewa nisongeshe tu pale kidogo tu, ukisongeshwa pelekwa mpaka mlango wa pepo, hata usiniingize ndani. Ama kuna nyingine utauliza, hapo tu niingize ndani nione tu, sitaki kitu mimi, nipate kuona tu huyo mwa mwisho kabisa. Akisha ndio mwisho apatiwe dunia kwa mara kadhaa. Mwenyezi Mungu ambaye, waonaje wewe sasa? Utakiona kila mahali, sema hapa kumejaa, Waonaje nikupe dunia mara kadhaa? Sema ya Allah, tena mzaha tena, ambia nitakupa dunia mara kadhaa. Mtu wa mwisho, kuna riwaya akwambia dunia mzima mara tano ama mara 10 apatiwe, ni yule hakupata chochote. Ndio wa manazila shuhada, tukienda tupe zile nafasi za shuhada, wale walioridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aisha suada, maisha watu waliofaulu hapa duniani, tupate maisha mazuri na huko pia akhira tupate maisha mazuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alieleza very clear, ukitaka maisha mazuri anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kuwa kufanya mema awe ni mwanamke mwanamume, wa huwa mu'minun, ilhali amemwamini Mwenyezi Mungu, yafanya kwa ajili ya Allah, yafanya kutafuta radhi za Allah, anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, anasema hapa duniani, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'maluna, huko mbele tutawapa mazuri kuliko yale wakifanya. Wafanye tu mambo kidogo kule, tuwape mengi kabisa. Na opposite yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, wenye kuwa wataiwacha Qur'ani, wataziwacha sunna, hawafuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hawakai mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hapa hapa tutawapa maisha magumu, maisha mabaya. Hebu angalia tu kama mtu mlevi ama mtu yatumia madrugs na manini, atakuwa sawa sawa na mtu ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hawezi kuwa sawa sawa. Mwili wake si sawa, akili zake si sawa, si sawa kabisa, mpaka uso wao ukaona mtu aliyomsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtu uko kwenye machafu, la yastawiyani mathala, hawezi kuwa sawa sawa. Ndio hapa dua anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aisha suada, maisha ya watu wema, ya watu wazuri, wanasra ala al-a'da, naomba unihifadhi unusuru mimi na maadui. Maadui si tu ati rafiki fulani, adui sana mkubwa ni nafsi yako. Ama ubariu nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Adui mkubwa mwingine ni shetani anaokuandama mbele nyuma, mbele nyuma, ukilala ukiamka, wewe mpaka umelala yeye halali, wewe uko usingizini, yeye anangara, wewe salatul fajr usiamke, wewe mbio, wataka kutoa shetani yajaribu kuzuia, wataka kufanya kheri ya kuzuia. Allahumma anasema wa murafaqata al-anbiya, na tukiondoka ya Allah tupate daraja ya kuwa marafiki ya mitumi. Kuna watu sampuli nne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakuna marafiki bora kuwa nao siku ya Kiyama kama hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa alisema kama ihdina sirata almustaqim, si tunaomba ha? Hawa alladhina an'ama Allahu alayhim ni nani? Minan nabiyina, mitumi, wasiddiqina, na watu masiddiqi na Abubakar Siddiq, watu wa kweli, minan nabiyina wasiddiqina washuhada, mashuhada wasalihin, kuwa na watu wema. Mwenyezi Mungu anawasifu hao wanne, wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika alfadlu min Allah, kupata kuunganishwa na watu kama hao ni fadla zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapa anasoma dua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wa murafaqata al-anbiya, naomba na mimi niwe marafiki, niwe karibu, niwe jirani na mitume. Alhamdulillah, neema kubwa, mara uwe tu jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtaka Nabiyullahi Nuhu yule pale, mtaka Nabiyullahi Musa yule pale, Nabiyullahi Isa. Kuna neema kubwa, radhi, hakuna kufa tena, hakuna maradhi tena, hakuna korona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunangana ule umri wake kidogo akautumia namna ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua kuendelea, Allahumma inni unzilu bika hajati, ewe Mola haja zangu zote nazileta kwako wewe, kwako wewe. Kama ile dua ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghithu wa min adhabika astajir aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata ain. Ya Allah, haja zangu zote nifanyie wewe, usiniwachie hata kidogo, hata kiasi ya macho tu kufunga kufunga. Wala takilni ila nafsi tarfata aini, usiniwachie jambo lolote nikawa ni mimi nalisimamia mpaka ya kufunga tu macho kufunga, iwe ni wewe yapeleka mambo yangu. Haja zako zote, mambo yako yote ukamwachia Mwenyezi Mungu, wewe ni mwenye kufaulu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa wewe umemtegemea Allah, hakuna mtu bora kutegemewa kama Allah. Ndio dua kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha, Allahumma inni unzilu bika hajati kulli, haja zangu zote ya Allah nazileta kwako. Wa in dha'ufa ra'yi, hata rai yangu ikawa ni chini, namna ya kuzisema sizijui na kila kitu, ya Allah nakuomba wewe. Ndio yule mmoja sahaba akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yoomba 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 dua nyingi, akamwambia ya Rasulullah, mimi hata sizikumbuki hizi nyingi kuziomba, nataka kama zako na mimi nipate, lakini sizikumbuki, ni nyingi sana. Akamwambia sahali sana, Mwenyezi Mungu aelewa, amwambia Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka bihi nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa khairi zote ya Allah aliyokuomba Mtume na mimi nipe, atakupa. Wa a'udhu bika min sharri ma sta'adha bihi nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shari zote aliyojilinda nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi pia najilinda nazo. Kaambia wewe kumbuka hii tu dua simple. Kaambia ya Rasulullah, ni dua nyingi naziomba, najaribu kuzikumbuka na mimi nipate kuziomba, sizikumbuki zote. Kaambia wewe sema tu kheri aliomba Mtume nipe kama hizo, shari aliozilinda nazo Mtume yujilinda nazo, na mimi Mola nijilinde na hizo shari. Mwenyezi Mungu ni Rahim, atakupa. Anaambia wa qasura amali, ya Allah, naomba hizi zote daraja ya kuwa na mitume, daraja ya mashuhada, daraja ya watu wema. Wa qasura amali, lakini amali zangu ni chache. Wewe nyumba ya dunia hii, wewe kuipata tu nyumba ya dunia ukapata 2 bedroom 3 bedroom, mara ufanya umri wako mzima kazi kuipata iwe ni yako, kefa nyumba ya peponi. Ndio yule akasema safari baidun. Nafikiri ni Abu Huraira mmoja kwenye masahaba alisema safari baidun wazadi la yubalighuni, safari zangu, safari yangu ya akhira ni mbali, lakini hizi zawadi nilizobeba mimi. Yualia wakati wa mauti, ni mmoja kwenye masahaba, wakati wa mauti yualia safari baidun, anasema safari yangu ni mbali sana, wazadi la yubalighuni, lakini hizi zawadi zangu, amali zangu kidogo nilozibeba haziwezi kunifikisha. Wa quwwati dha'ufat wal mautu yatlubuni, mimi nguvu zangu zazidi kuisha kila siku na malakul mauti yanifuata kuniandama kila siku mpaka niondoke. Sasa ndio dua kama hizi, wa kasura amali, mimi Mungu amali yangu ikawa, japokuwa amali yangu ni kidogo, lakini kwa rahma zako naomba na mimi nifikishe daraja ya watu wema, minashuhadai wassalihin na hawa al-anbiya. Anasema dua ya kuendelea, waftaqartu ila rahmatik, ya Allah, nahitaji sana rahma zako. Na sote tuhitaji rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupata mafanikio ni mpaka kujue, ujue sana anna Allaha huwa al-ghani wa anta al-faqir, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwa nacho, ni wewe ni muhitaji, wamhitajia Allah. Anna Allaha huwa al-qawiy wa anta ad-da'if, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na wewe ndiye mwanadamu. Ndio Mayahudi waliposema sisi ndio matajiri, Mwenyezi Mungu yaomba kuombewa mtoe zaka mnini. Mwenyezi Mungu anasema laqad sami'a Allahu qawla, alisikia Mwenyezi Mungu wale waliosema anna Allaha faqiru wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu, walisema kwamba Mwenyezi Mungu alisikia kauli ya wale waliosema nahnu nini, kwamba Mwenyezi Mungu faqirun, Mwenyezi Mungu ni Maskini yuomba kuombewa atakupatia thawabu zaidi. Toweni wama tuqaddimu, toweni hivi na nini. Wa nahnu aghniya, ni sisi matajiri. Sasa waftaqartu ila rahmatika, ewe Mola nahitajia rahma zako. Nasema fa as'aluka ya Allah, nakuomba wewe ya qadhiya al-umur, ewe mwenye kuhukumu ya Allah mambo yote, mwenye kuyapanga, mwenye kuyafanya. Wa ya shafia sudur, ewe mwenye kutia shifa kwenye nyoyo zetu, maradhi, hasadi, hiqdi na machafu na mengine na yote na mabaya yote, mwenye kuyasafisha nyoyo kama hizi. Kama tujiru baina albuhur, kama unavokinga bahari na bahari nyingine isiingiliane. Maraja albahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, sio kuna maji ukienda upande, nafikiri upande wa Egypt na wapi, maji baridi ya bahari na maji matamu yako hivi kabisa. Ukichukua kidogo hapa ukaonja ni maji matamu, ukachukua hapa ni maji ya chumvi. Ndio kabla miaka kadhaa Mjerumani fulani akasema, nimefanya research kubwa sana nikapata nikadiscover mimi kwamba kuna maji wala hayaingiliani wala hakuna ukuta wala hakuna kitu kinazuia, na hapa ni maji matamu na hapa. Akaambia haya Mtume aliyataja kwenye Qur'ani kabla miaka 1400 na haiwezekani. Asema teknolojia ambayo niliitumia na kufanya kudiscover kupata kujua na haiwezekani kwamba. Akaambiwa leta tukuonyeshe. Akionyeshwa kwenye Qur'an akasema hii ni haki mimi, akasilimu. Sasa ndio akaomba dua kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tujiru baina albuhur, kama hizi bahari unavyozikinga zisiingiliane ya Allah. Wanaomba nini? Antujirani min adhabi sa'ir, mimi niwe mbali na moto wa Jahannam, adhabu sa'ir na moto, na mimi nikinge nipeleke mbali. Angalia rahma ndugu zangu, anavyotupenda Allah kwa amali ndogo kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga siku moja peke yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, baada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifa, miaka 70 mbali na moto wa kupeleka Mwenyezi Mungu kwa kufunga siku moja. Je, ukifunga hiyo ni ya sunna. Ukifunga Ramadhani mwaka mzima, mwezi mzima, ukifunga Jumatatu, ukifunga Alhamisi, ayyamul bidhi, ukifunga Ashura, ukifunga siku moja peke yake, kwa rahma zake atakupeleka mbali na moto miaka 70. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupeleke mbali na moto. Antujirani, anasema kumaliza insha Allah, min adhabi sa'ir, na adhabu ya moto. Wallahi, kufeli kabisa ni mtu kwamba siku kama hiyo Mwenyezi Mungu aliamua kwamba wapelekwe motoni. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Hapo ndipo kufeli hapa duniani. Umeingia mtihani kidogo, wenzako wamefaulu waenda peponi, wewe umefeli waenda motoni, waliyadhu billah. Hapo ndipo umefeli. Wa min da'wati thubur, dua ya kuangamia, kujiombea dua mbaya mbaya na nini. Wa min fitnati alqubur, akijilinda na fitna na adhabu alqabr. Adhabu alqabr. Kumalizia kisa cha Sayyidina Sa'd ibn Muadh radhiyallahu anhu wardah, ni sahaba mtukufu ambaye alikuwa akisilimu alikuwa na miaka 30 pengine na kidogo, na alikuwa mkubwa wa kabila yake Madina. Sayyidina Mus'ab bin Umair alipokuja kumfanyia da'wa, alipotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kufanya da'wa, kwa muda mchache yule alisilimu, akaenda akalingania kabila yake yote, wanaomfuata wakasilimu wote. Sayyidina Saad ibn Muadh kijana mdogo, waambiwa alivyofanya da'wa na hao wote kusilimu, Mtume kukaribishwa Madina na nini, alipokufa akifa na miaka 36. Yaani Mwenyezi Mungu si miaka mingi, yatakikana amali nyingi, la Mwenyezi Mungu kuna kidogo ukamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kupeleka peponi. 36 pengine mitatu amelala ni usiku.
Unasikia zingine majihadi na manini na mambio, lakini amepata radhi za Mwenyezi Mungu mpaka ikawa arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka kufa kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aonekana kwenye jeneza lake, mara yuko huku, mara yuko huku, mara hivi, akasema kuna malaika kiasi kadhaa wamekuja kuisindikiza janaza ya Sayyidina Saad ibn Muadh. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema angekuwa yoyote yopata salama na ule ubano wa kabri, huyu Saad angepata salama. Ukubana ile kaburi, ukiingia tu pop, ukubana. Lakini waambiwa kwenye kubanwa na kaburi kuna mambo mawili. Kuna moja, wewe ni adui ya Mwenyezi Mungu, ardhi inakwambia wewe ulikuwa juu yangu, ukitumia neema za Mwenyezi Mungu, ukifanya ukimaasi Mwenyezi Mungu, uko hapa chini yangu. Sasa akusage. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua mkono wake kulia na kushoto, asema mbavu zake ziwe hivi zikanyagike, na kuna kule kama imekumbatia kufurahi, kama mtu wako amekuja muda mrefu kumwona, umempata airport hivyo, mshika utaki hata kumwacha. Iwe wewe umetumia neema za Mwenyezi Mungu, ukamtii Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu, wewe ni amana yangu mpaka kwenda kwa Allah, ikushike kwa furaha. Iwe insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanyie kabri zetu rawdatan min riyadil janna wala tajalha hufratan min hufari niran. Kuna dua nyingi tumeomba Mwenyezi Mungu kutufanya na watu wema na mitume na masahaba na shuhada na salihin. Insha Allah Mwenyezi Mungu atukusanye na wao. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufanye wenye kuishi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maradhi yaliyoenea Mwenyezi Mungu atuondolee, shida zilizoko majumbani, waliokuwa ni wagonjwa wako hospitali, wako kwenye masafari kutafuta matibabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutulie. Na kuna wengine waliopoteza kazi zao na shida na nini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee insha Allah Ta'ala. Allahumma ihdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la taj'alna mimman khalafa amraka 'asak. Allahumma innaka 'afuwwun karimun halimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karimun halimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار.